نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحابته الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الله تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله أن نكون من أصحاب النار. فأوصي نفسي وإياكم بتقوى الله تعالى faqad faza almuttaqun. Watukufu wa Islam, nakuhusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala bila kuisahau nafsi yangu. Yaqulu subhanahu wa ta'ala: ya bani Adam qad anzalna alaykum libasan yuwari sawatikum wa risha wa libasu taqwa dhalika khair dhalika min ayati llahi la'allahum yadhakkarun. Tukufu wa Islam, leo katika hutuba yetu hii nitajenga mada yetu hii kutoka katika hizi aya ambazo ninazitanguliza hapa. Yaqulu subhanahu wa ta'ala, anasema Allah tukufu: ya bani Adam, enyi kizazi cha Adam, qad anzalna alaykum libasan, kwa hakika tumekuteremshieni nyinyi mavazi, yuwari sawatikum warishan, mavazi ambayo yatakustiri tupu zenu na pia mavazi ya mapambo. Walibasu taqwa dhalika khair, na vazi la uchamungu hilo ni bora zaidi. Kujipamba kwa uchamungu ni bora zaidi. Dhalika min ayati llahi la'allahum yadhakkarun au yadhkurun, la'allahum yadhkurun. Hizo ni aya za Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili yetu sisi ili tuweze kukumbuka. Allah subhanahu wa ta'ala kamteremshia mwanadamu, kamfundisha mwanadamu mavazi. Ndugu zanguni, hakuna ilmu yoyote ambayo mwanadamu anaimiliki isipokuwa amejifunza kutoka kwa Mola wake, ima kwa njia ya manabii au kwa njia ya ilham au kwa njia ya tajarrub. Lakini mwanadamu hamiliki kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wala yuhituna bishay'in min ilmihi illa bima shaa. Wanadamu hawawezi kukimiliki, kukizunguka kitu chochote kwa ilmu isipokuwa kile ambacho Allah ametaka wakijue. Mwanadamu vyovyote atakavyokwenda, lakini hana uwezo wa kujua anachokitaka yeye mpaka Allah apende. Sasa tunaposema qad anzalna alaikum libasa, mtu akisikia aya hii anaweza kusema kwamba kwani Allah aliteremsha nguo kutoka mbinguni? La, bali kateremsha ilmu ya watu kujua mambo mbalimbali. Hii yote ni fadhila ya Allah, ametaka watu wajue kitu fulani. Kwa hiyo na ilmu ya nguo kaiteremsha kama alivyoteremsha chuma.
Watu wakajua namna ya kutengeneza silaha za kuwasaidia na kuwadhuru. Hivyo hivyo kateremsha mavazi ambayo itakuwa ni hujjatun alaihim wa hujjatun lahum, itakuwa ni hoja kwao siku ya Kiyama kwamba kwa nini hamkuvaa mavazi ya kisheria. Itakuwa ni hoja juu yao na itakuwa ni adhabu, na pia itakuwa ni hoja kwa wale walioyafuata maamrisho na maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Allah, namna ya Muislamu avae vipi, itakuwa inawatetea siku ya Kiyama. Hii Allah subhanahu wa ta'ala kuteremsha jambo na kufundisha ilmu inakuwa ni hoja kwetu kwamba itatuangamiza siku ya Kiyama na itatutetea kutokana na namna ambavyo tutatumia ilmu hiyo. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ndio kateremsha mavazi. Kwa nini? Ili yatustiri sisi kutokana na tupu zetu. Kuna vitu ambavyo ndani ya mwili havifai kuonekana. Allah subhanahu wa ta'ala katuhurumia, katuteremshia vitu hivyo, yani nguo hizi ili tujistiri. Katuteremshia nguo za aina mbili, ya kujistiri kabisa, halafu kuna za mapambo. Baada ya kwamba umestirika, halafu unaongeza na mapambo juu yake, mapambo ya kisheria. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, walibasu taqwa dhalika khair. Hata uvae vipi, uvae nguo za kukustiri na za kukupendeza, lakini kama huna uchamungu, ni kama tunavyoona makafiri wanavaa sana, wana nguo za aina mbalimbali, wengine wanapindukia mipaka, wanavaa hariri ambazo zimeharamishwa, wanavaa nguo za aina zote, mutanawia, kila aina ya mavazi na mapambo wanavaa, maadamu hawana uchamungu katika nyoyo zao wala hawamjui aliyewaumba wakampa haki zake, basi hawana ubora wa aina yoyote. Ni kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema kwamba la amla anna jahannama na alla anna minhum jahannama la alla amna jahannama min aljinni wal ins, kwamba tutaijaza jahannama kutokana na majini na wanadamu. Yaani jahannama itajazwa kutokana na watu ambao hawakumkiri Allah kwamba ni mmoja na wakamuabudu wakampa haki zake, wakawa wao kazi yao ni kufurahia maisha ya dunia, kuvaa mavazi mazuri na kula na kunywa na kutembea huku na huku, wakiona wao ndio wamefika. Kwa hiyo walibasu taqwa dhalika khair, vazi la uchamungu ni bora zaidi kuliko mavazi ya mapambo na kujistiri tu. Allah subhanahu wa ta'ala akisema dhalika min ayati llahi, hizi miongoni mwa aya za Allah, la'allahum yadhkurun, ili watu waweze kukumbuka fahamu. Waqala ta'ala na akasema tena Allah, ya bani Adam, enyi wanadamu, la yaftinannakum shaitanu, shaitani asiwatie katika mitihani, kama akhraja abawaikum min aljanna, kama vile alivyowatoa baba zenu au wazazi wenu Adam na Hawa kutoka katika pepo. Asiwatie mtihanini akawafitini kama ambavyo aliwatoa wazazi wenu min aljanna. Yanzi'u anhuma libasuhuma, yanzi'u anhuma libasahuma, akiwavua nguo zao, liuriyahuma sawatihima, ili waweze kufedheheka, kuonekana tupu zao na aibu zao. Innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum, tahadharini sana na huyu sheitani na hao wafuasi wake wa kijini au kabila yake ya kijini. Kwa sababu gani? Innahu yarakum huwa wa qabiluhu, kwa hakika yeye sheitani anakuoneni nyinyi, yeye na majini wengine, min haithu la tarawnahum, katika hali ambayo nyinyi hamuoni, hamumuoni. Hebu tahadharini naye, efuateni maelekezo ya Mola wenu. Mkijiachilia hawa watakufanyieni vitendo vikubwa. Kwanza wana silaha kubwa, moja ya hizo wanakuoneni nyinyi hamuwaoni, wanakuoneni nyinyi hamuwaoni. Na akasema Allah subhanahu wa ta'ala, inna Ja'alna shayatina awliya alladhina la yu'minun, hakika tumewajalia, tumewafanya mashetani ni walinzi na vipenzi wa wale wasioamini, wasiomwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zanguni, fitina Allah subhanahu wa ta'ala anayozungumza hapa ni am, ni fitina nyingi kutokana na Ibilisi. Miongoni mwa fitina hiyo ni ile fitina ya kutuvua sisi mavazi ya kisheria na kuturaghibisha na kutuhamasisha tuvae mavazi ya kikafiri, mavazi ya kuigiza, mavazi ambayo hayatusaidii hata katika ibada zetu. La yaftinannakum shaitan, shaitani asiwafitini akawatia katika mitihani, kama akhraja abawaikum min aljanna, kama vile vile alivyowatoa wazazi wenu katika pepo. Yanzi'u anhuma libasahuma, akiwavua mavazi yao, na nyinyi yasikuvueni mavazi yenu ya kisheria ambayo leo tumeshavuliwa. Tumeshavuliwa mavazi ya kisheria. Ndugu zanguni, haki siku zote ikizungumzwa huwa inagonga, inaumauma, lakini hebu hapo hapo vumilia ulipo. Leo tumebaki na mavazi ya kikafiri katika ibada zetu, tuwaswali na masuruali tena yenye kutubana. Tuishavuliwa mavazi ya kisheria ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuteremshia, tukaletewa mavazi ya wakoloni kama tutakavyoona, ambayo yametuathiri mpaka twaona ndio mavazi twaswali nayo uchi. Yaani unaswali, tunaswali uchi uchi kabisa. Na sikilizeni, mtakuja fahamu dalili. Sizungumzi kwa kufikiria, bali natoa dalili za kisheria kwamba mavazi ya kisheria Mtume sallallahu alaihi wasallam kishayafundisha. Leo hii tumeacha, tumeshikamana na mavazi ambayo ni tashbihi bilkufar, ya kujifananisha na wasiokuwa Waislamu, na haya ndio tunafanya ni mavazi mpaka tuingia nayo katika nyumba za ibada, katika mahali ambapo mwanadamu atarajiwa awe mnyenyekevu ni katika ibada, lakini anamsujudia Mola wake huku yuko uchi, kama tutakavyoona. Fitina ambayo Ibilisi katuletea, katuvua mavazi, kamfitini baba yetu Adam na Hawa kule peponi, akawaambia kwa kuwadanganya, hal adullukum ala shajaratin khuldi wal mulku la yabla, je, sikufahamisheni mti ambao mkila matunda yake mtaishi daima, hamfi, halafu mtakuwa na ufalme wa daima, hauishi, hauchakai. Baada ya Allah subhanahu wa ta'ala alipoambia fakulu minha fakula minha haithu shi'tuma wala taqraba hadhihi shajarata fatakuna min adh-dhalimin, na waruhusuni kuleni katika pepo chochote mtakacho katika matunda, miti yote kuleni. Allah akawapa mtihani kwamba wala taqraba hadhihi shajarata, msikaribie mti huu, matunda yake msile. Allah subhanahu wa ta'ala yeye anafanya atakayo, anaamrisha na kukataza atakayo yenye kumridhia. Msile pale, kama sisi ambavyo tumekatazwa baadhi ya vitu humu duniani tusivile. Fitna ile ile, mtihani ni ule ule, msile kitu fulani, lakini leo watu wanakula. Sasa kule waliambiwa msikaribie mti fulani kula, sheitani akawajia akawadanganya, akiwaambia mnajua kwa nini Allah amewakataza matunda yale? Mkiala yale mtakuwa na kama yeye, yaani mtaishi daima, hampati madhara wala nini, mtaishi daima. Pia si hivyo tu, mtakuwa na ufalme wa kudumu. Kuleni muone. Siku zote kama tunavyofahamu, hata mke wako nyumbani akupendea kheri, mambo yakiharibika, akija akwambia mume wangu usingefanya hivi na hivi na hivi, angalia fulani anavyofanya. Yaani anakuwa na pupa na yeye kujaribu kukushawishi kimaendeleo kwamba tungefanya hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa mwanamke ajue kwamba kumbe tukifanya hivi tunaukata tayari, tushatoka, tushatoboa. Atamhimiza mume wake. Sasa mama yetu akamhimiza Adam kwamba kumbe tukila tutakuwa wadaima tena na ufalme mkubwa, hebu tule tu, tule. Walipokula Zikavuka nguo, wakawa uchi. Unaona, wakawa wanakimbilia majani ya miti ya peponi ili wajihifadhi kutokana na aibu iliyowaingia. Ibilisi akaruka akakimbia. Leo hii pia tumeteremshiwa mavazi. Allah anatuambia tusifitinishwe na huyu Ibilisi, ndio ule ule aliyofitini wazazi wetu akawavua mavazi. Hebu tahadharini nyinyi msivuliwe pia mavazi huku duniani. Kama vile tunasema ikiwa baba yetu alikuwa peponi fitna ikampata, vipi sisi tulio duniani? Yaani jawabu letu ni hilo. Vipi sisi tuko duniani, fitna nyingi huku bwana, tutakwenda kujua huko huko. Na ni dharura, niko kazini na shughuli nyingi, siwezi kuvaa kanzu, wacha mvae tu hii niende kuswali nayo. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna. Mtu anasujudu kama tutakavyoona Sheikh Nasiruddin alivyosema, anasujudu makalio yako waziwazi, suruali imeingia kwenye makalio mpaka vitu vingine vya ndani vinaonekana. Umemsujudia Mola wako. Kwa nini? Fitna ya Ibilisi. Kanzu ni ya watu ambao hawana shughuli nyingi, kanzu ni ya wazee, kanzu sijui ni ya nini. Subhanallah. Watukufu wa Islamu, tulishasema mambo haya mara ngapi hapa mimbari? Tambihi ngapi tulishazitoa hapa juu ya ubaya wa kuswali na suruali? Swala inakimiwa, waliokaa mbele yako wamevaa suruali mpaka unashindwa hii swala naisimamisha vipi? Itafikia hatua tuswalishwe na mtu mwenye suruali hapa. Imamu ataanguka hapa, aliye nyuma yake ni mtu mwenye suruali, anapita anatuswalisha. Na sisi twasema msikiti huu haturuhusu mtu kuswalisha na suruali hapa, haturuhusu. Suruali ni uchi, haimhifadhi mtu hata kidogo. Tutakuja ona mbele ndugu zanguni. Kwa hiyo hizi aya za umiza na mafundisho ya Mtume pia tutakayoyasoma hapa yaumiza, lakini vumilieni tu ili uepukane na hali hiyo, jirekebishe, jirekebishe. Huku ni kuamrishana mema na kukatazana maovu. Tukiyanyamazia haya tutaulizwa mbele ya Allah. Suruale, mtu anayoivaa suruali yenye kubana swala yake haitimii. Tunainama na kusujudu tu, hakuna chochote tutakachopata katika swala zetu ndugu zanguni. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya bani Adama la yaftinannakum shaitanu, shaitani asikufitinini kukutieni katika majaribu na mtihani, kama akhraja abawaikum min aljanna, kama vile vile alivyowatoeni wazazi wenu katika pepo. Yanziu anhuma libasahuma, akiwavua mavazi yao, nguo zao. Naona liyuriyahuma sawatihima, ili awaonyeshe aibu zao. Allah subhanahu wa ta'ala anasema innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum, sheitani na kabila yake ya majini wanatuona sisi hatuwaoni, wanatuzunguka ili watupoteze, watutoe katika uchamungu. Allah subhanahu wa ta'ala asema inna ja'alna shayatina awliyaa lilladhina la yu'minun. Sasa hapo jihukumu mwenyewe. Tumewajalia mashaitani wawe ni walinzi na vipenzi kwa wale wasioamini, ndio watakaovuliwa nguo, waswali na masuruali misikitini. Hivi ndivyo anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hebu tutanabahi ndugu zanguni, tuzinduke. Waqala ta'ala, na akasema Allah mtukufu, ya bani Adama, enyi kizazi cha Adam, khudhu zinatakum inda kulli masjidi, hebu vaeni nguo zenu za stara na za mapambo kila mnapokwenda misikitini. Haya, kama uko nje unashughulishwa, sijui umevaa nguo gani, japokuwa uchi kila wakati watakiwa uwe umestiriwa. Uko kwenye pilika huko ukaona hapa siwezi kuvaa kanzu. Je, ukienda msikitini? Yaani ile hali unayokuwa nayo kazini ndio hiyo hiyo wataka uilete msikitini, alafu Allah akuridhie, uswali ukubaliwe? Hakuna vitu kama hivyo. Hii dini twatakiwa tumwabudu Allah kama anavyotaka yeye, si tunavyotaka sisi. Sheria ya ibada ni kama anavyotaka muabudiwa, si kama wanavyotaka wale wenye kuabudu. Kwa hiyo anasema khudhu zinatakum inda kulli masjid, pale mnapokwenda misikitini chukueni mavazi yenu ya kuwastiri na ya mapambo.
Vaa uvaavyo, lakini iwe ni stara, iwe inakustiri, haikuachi uchi, haijengi jiografia ya mwili wako ukawa unaonekana kila pahali. Nguo yoyote yenye kufuatana na mwili haitwi nguo ya stara wala ya uchamungu wala haimstiri mtu. Ndugu zanguni, man harrama zinata Allahi, ni nani aliyeharamisha mapambo ya Allah? Allah kaleta mapambo, katuamrisha tujipambe. Angalia hata Mtume sallallahu alaihi wasallam amejalia ni sunna siku ya Ijumaa mtu avae nguo yake iliyo nzuri zaidi, lakini kwa sharti ikubaliane na staili ya stara ya Kiislamu, aishone katika staili ambayo inamhifadhi inamhifadhi kutokana na utupu wake, haonekani mwili wake, viungo vyake, kama ambavyo sisi twavaa masuruali. Haikutosha, Mtume akasema na pia ni sunna watu watie manukato, wanukie vizuri. Hebu wewe angalia jinsi ambavyo Uislamu ni nadhifu na unatuhimiza vitu kama hivyo, kwamba ghuslu yaumil jum'ati wajibatun ala kulli mukallafi, kuoga siku ya Ijumaa ni wajibu kwa kila mtu mzima, ni wajibu kwa kila baligh, yule ambaye amefika umri wa baligh lazima aoge. Kwa nini? Kwa ajili ya kuepusha adha. Pamoja na kuoga, tia manukato pia, vaa vizuri. Siku ya Ijumaa ni siku ya Idi, tunatakiwa tuvae vizuri, lakini mazuri yetu ni yale yenye kusitiri uchi wetu, sio masuruale. Bali ndugu zanguni, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wakulu washirabu wala tusrifu, kuleni mpendavyo, kuleni mvitakavyo, ila msifikie hatua sasa ya kuharibu, kupindukia mipaka katika vyakula, mkala mpaka vya haramu, mkala mpaka mkapika au mkaandaa vyakula ambavyo hata hamvihitaji, kama ambavyo tunaona baadhi ya watu wanakuwa na israfu. Chakula ni watu wawili au watatu wanapika chakula cha watu watano, halafu wanamwaga. Msipindukie mipaka, msivitumie vile ambavyo, msiviangalie vile ambavyo hamvihitaji. Mtu atafanya shopping dukani ya vitu ambavyo hata vingine havihitaji, vikae tu nyumbani, lakini kuna watu wanalala na njaa. Hiyo ni israfu. Kama ambavyo pia katika maji na katika vitu vingine haitakiwi israfu, yatakiwa kutumia kwa mipaka ya kisheria. Kwa hiyo wakulu washirabu, kuleni mvipendavyo na munywe mvipendavyo, wala tusrifu, msifanye israfu katika kutumia. Innahu la yuhibbul musrifin, Allah subhanahu wa ta'ala hapendi wenye kufanya israfu. Watukufu wa Islamu, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Ummu Salama, yani hadithi ya Ummu Salama, wa an Ummu Salama radhiyallahu anha qalat, anasema Ummu Salama ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema kana ahabbu athiyabi ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam alqamis, nguo aliyokuwa anaipenda zaidi, iliyokuwa inapendeza zaidi, naye anaipenda zaidi Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam aliyokuwa anaipenda zaidi katika nguo zake ni kanzu. Ni kanzu. Vipi wewe hupendi alichokuwa akikipenda mtume wako? Vipi wewe hakikushawishi, moyo wako haukushawishi kupenda zaidi alichokuwa akikipenda mtukufu wa daraja ambaye ni mtume? Kile alichokuwa akipenda zaidi, kukipenda kwako wewe ukakipenda kama alivyokipenda ni ibada, na ndio unakuwa mbele ya Allah unapendwa pia. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'un, waambie ikiwa nyinyi mnampenda Allah nifuateni mimi. Sasa ikiwa mtume vazi alilokuwa analipenda zaidi ni kanzu, vipi wewe inakuwa huipendi katika moyo wako? Vipi unapendelea mavazi mengine ambayo hakuyapenda mtume wako? Unakuwa na ujasiri gani wa kujiona wewe unajua vitu zaidi vyenye maslahi na wewe zaidi kuliko mtume sallallahu alaihi wasallam? Huu ni ujasiri mkubwa kwetu sisi. Yaani twajifanya sisi twajua zaidi dunia, twaijua zaidi, vitamu twavijua zaidi kuliko mtume sallallahu alaihi wasallam. Alichokuwa akikipenda zaidi ni kanzu, tena nyeupe. Kwa nini? Kwa sababu inastiri, haitangazi uchi wa mtu. Mtu aliyevaa kanzu akisimama na wewe uliyevaa suruali, Ambaye anaonekana viungo vyake ni yule aliyevaa suruali. Mmesimama tu, hebu inameni muone, inama uone, umevaa jinsi, kila kitu kinaonekana. Sasa huu ndio ustaarabu gani tena? Sasa mbele ya Allah umesimama mbele ya Mola wako, uko katika hali hiyo. Watukufu wa Islamu, hebu tujirekebishe, tusidanganye danganye katika ibada zetu. Ibada ina sharti zake. Moja ya sharti za ibada ni satrul aura, lazima usitiri tupu. Kustiri tupu sio kuvaa kufunika ngozi tu ukavaa kinguo chenye kukubana. Hakuna kitu kama hicho katika Uislamu. Kwa hiyo nguo iliyokuwa inapendeza zaidi na anaipenda zaidi mtukufu wa daraja, kipenzi cha Allah Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kanzu. Kanzu ni kama hivi unavyoziona, hakuna kanzu nyingine, ni hii ndio aliyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaipenda zaidi. Vipi wewe huipendi, hupendi alichokuwa akipenda Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hebu tujirekebishe ndugu zanguni, hatutapata hasara ya aina yoyote tukivaa kanzu, bali tutapata utukufu. Hii dunia isikudanganye, waona ukivaa kanzu utaonekana mtu wa nyuma, utaonekana mtu hujui maendeleo, utaonekana huna chochote, wakati ambapo Mola wako anaridhika na wakati ambapo ndicho alichokipenda mtume wako. Au humpendi mtume? Kama unampenda, fuata basi yale aliyoyakuwa akiyapenda katika vitu ambavyo ni halali kwako, ni vitamu kwako, vyapendeza kwako, anavipenda Allah subhanahu wa ta'ala. Jaribu kujirekebisha ndugu yangu Muislamu, usione kwamba ukivaa kanzu utadharauliwa. Wacha wakudharau wanadamu, lakini mbele ya Mola wako unathaminika. Aqulu ma tasma'un. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nusalli ala rasulihi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, ahibati fillah, usi nafsi wa iyyakum bitaqwallahi ta'ala faqad faza almuttaqun. Baada ya kuzisoma aya hizo na kuisoma hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, nitoe sasa maneno ya maulama waliozifahamu aya hizi na kuzifanyia kazi, ambao ndio wasimamizi wa umma baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, akrimul ulamaa fa innahum warathatul anbiyai, watukuzeni, mwakirimu, mwaheshimu maulama waliokuja baada ya Mtume, kuanzia maswahaba mpaka leo, maadamu wanaongoza katika njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuwaheshimu ni wajibu juu ya Muislamu, kuwaheshimu ni wajibu juu ya Muislamu. Na wanasema kwamba luhumu alulamai masmumu, nyama za maulama zina sumu, ukiwataja vibaya, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala kawaachia dhamana ya kuisimamia dini yake baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuwasema vibaya, pengine kwa vile wamekufikishia ujumbe umekuumiza, ni sumu kwako, utadhurika katika mwili wako. Kwa hiyo tusikilize kauli zao, wanasemaje? Wanasema kwamba lubsu libasi lhazifa dhaghita makruhu shar'an wa tibban, kuvaa nguo zenye kubana kama suruali ni jambo ambalo sheria ya Kiislamu inalichukia, ni baya kisheria ya Kiislamu, pia ni baya hata katika kiwiliwili, katika afya. Ni jambo ambalo la dhuru katika sheria ya dini na afya pia. Lidharariha bilbadani, kutokana na madhara yake katika mwili. Hatta inna ba'daha ya'tadhiru as-sujuda ala labisihi, Hata miongoni mwa hayo mavazi yenye kubana kama suruale yanaomba udhuru wakati wa sijida kwa aliye livaa. Yale mavazi yanaomba udhuru, hasa mtu anapokwenda katika sijida kwa aliyelivaa. Kivipi? Yaani aliyevaa vazi lile hata kusujudu muda mrefu hawezi. Hawezi. Kwanza hajisikii kusujudu muda mrefu kwa sababu anijua yuko uchi, watu wote wamemuona ameinama, makalio yako waziwazi. Vazi lile laomba udhuru kwamba hebu amka, ni aibu, hebu amka, bali la mbana, la mdhuru hata kiafya. Faidha adda lubusuha ila tarki salati hurima qat'an, na itakapokuwa kwa ajili ya vazi hilo mtu sasa anasema ah, bwana sitaenda msikitini, angalia haya mavazi niliyovaa. Maana mwingine anakuambia bwana nitaenda na kisuruale hiki, au wajisikia vibaya yeye mwenyewe kwenda msikitini kwenda kuswali kutokana na vazi alilovaa. Kweli swala imefika, lakini angalia mavazi niliyovaa bwana, Mungu bwana atanisamehe bwana, ni dharura wenyewe wanavyosema. Kuna watu wametoka sehemu mbalimbali, pengine wako hapo mjini, anaogopa kwenda msikitini, akwambia do, hii vazi nilovaa bwana, kienda msikitini itakuwa si vizuri. Kwa nini si vizuri? Ndio anasema itakapokuwa lapelekea mpaka uache swala kwa ajili ya kuogopa kuingia msikitini na vazi hilo, basi ni haramu kisheria bila mjadala, halifai kuvaa. Unaona eh? Hata kama katika baadhi ya swala. Wakadi thabata bitajarubi anna, imethibitika kutokana na uzoefu, kutokana na nini? Na uzoefu, anna, kwamba akthara man yalbasunaha la yusalluna, kwamba wengi wanaovaa majinzi na masuruali ya kubana wengi hawaswali. Ukifuatilia hata wewe utaona ni Muislamu, lakini wengi wenye kuvaa masuruali yale, manguo yale, wengi hawaswali, wengi, au illa qalila, au isipokuwa wachache tu katika hao, kalmunafiqina, yani isipokuwa swala chache kama munafiqina, wanaswali kwa kuangalia kwa baadhi tu ya swala kama wanafiki. Wa kathiru min almusallina hadhihi alayam, na wengi katika wenye kuswali katika siku hizi, yusalluna bithiyabi tufdhi sawatihim, wengi katika wenye kuswali wanaswali bithiyabi taswifu sawataini, wengi katika wenye kuswali wanaswali na nguo ambazo zinasifia uchi zao, yani zaonyesha uchi wao. Wengi katika wenye kuswali sasa hivi wanaswali na nguo ambazo zaonyesha umbile lao, kama ambavyo tunashuhudia watu wanaswali na suruale majinzi ambayo yanawabana. Anasema ahaduhuma au kilataihima, ima uchi mmoja au nyuchi zote mbili zinaonekana. Wengi katika wenye kuswali sasa hivi. Wahaka Alhafidhu Ibn Hajari an Ashhabi, ameeleza Alimamu Ibn Hajari rahimahullah kutoka kwa Ashhab akasema, fi man iktasara ala salati fi sarawil ma alqudrati yuidu fil waqti, kwa mtu ambaye ametosheka anaswali hali ya kuwa amevaa suruali na ana uwezo wa kanzu, ana uwezo wa kuvaa kanzu kwamba airudie swala hiyo wakati huo huo, avae kanzu airudie hiyo swala. Illa in kana swafiqan, isipokuwa itakapokuwa suruali hiyo ni pana, masuruali hayo labda itakapokuwa ni mapana, hayasifu umbo la mwili. Wa an baadhi alhanafia yukrahu, na baadhi ya madhehebu ya Imamu Abu Hanifa ni kwamba inachukiza, haitakiwi. Hadha an sarawili alwasi'a, hii ni kwa mtu ambaye amevaa suruale pana, ndio anaambiwa afanye nini? Ikiwa ana uwezo wa kanzu, hata kama amevaa suruale pana, airudie hiyo swala wakati huo huo, ikiwa ni suruale pana. Asema fama baluka fil bantalun, je, itakuwa hali gani ikiwa ni bantalun? Bantalun sasa ni hizo zenye kubana, suruale zenye kubana, dhayiki jiddan, ambazo ni zenye kumtia mtu dhiki, zenye kumbana sana. Qala al-allamatu al-Albani, anasema al-allama Sheikh Nasiruddin Albani kwamba al-bantalun fihi musibatan, mwenye kuvaa suruale mbili, suruale hizi suruale sasa zenye kubana, mwenye kuvaa suruale zenye kubana ana misiba miwili. Huyo mtu ana nini? Ana misiba miwili. Msiba wa kwanza anna ni kwamba labisuhu, huyo mwenye kuvaa hiyo nguo, yushbihu bilkufar, anavaa vazi ambalo anajifananisha na makafiri, anavaa vazi ambalo anajifananisha na makafiri. Walmuslimuna, na Waislamu, kanu yalbasuna sarawil, Waislamu walikuwa wanavaa masuruale mapana kama yale mapanjabi unayoona, masuruale mapana. Na si kwamba akivaa lile suruale pana analivaa tu lenyewe, analivaa likiwa ndani ya nguo nyingine, ile nguo inashuka chini. Masuruale mapana, unaona kama vile kavaa tu liguo la jumla, halina mgawanyiko katikati. Waislamu walikuwa wakivaa hilo masuruale mapana alfadhfadha, ambayo yamepanuka kabisa, hayaonyeshi nini umbile la mtu. Allati mazala libadhi yalbasuha fi Suria, ambazo nguo hizo baadhi zinavaliwa na watu huko Syria wa Lubnani na huko Lebanoni. Fama arafa almuslimun albantalun, Waislamu hawakufahamu hizi nguo za kubana hizi majinzi, walikuwa hawazifahamu. Illa inama istamaru au istumiru, ila baada ya wakoloni kuja wakatawaliwa, ndio waliokuja na hizi suruale zenye kubana. Thumma lamma nsahaba almustamirun, kisha wakati sasa walipoondoka hao waliowatawala wakoloni, taraku atharahum, wakaacha athari za yale manguo waliokuja nayo, wakaziacha sasa kwa Waislamu. Asal atharuhum sayyi'a, athari zao mbaya. Watabannaha almuslimun, Waislamu wakajijenga wakashikamana nazo, wakawa sasa ndio mavazi yao, baada ya kuona kwamba wale ni watu walioendelea, ni watu waliokuja na mabunduki na magari na lugha na nini, wakapendezwa, wakajifanya wavae na wao kama wale. Akasemaje? Asema lighabawatihim wa jahalatihim, kutokana na ujinga wao na upumbavu wao wakafuata yale mavazi. Sasa huu ni msiba wa kwanza, kwamba wanajifananisha na nani? Na makafiri, sio nguo ya Kiislamu. Athani Au musibatu thania, msiba wa pili, anna albantaluna, kwamba hizo nguo masuruali yenye kubana hayo, yahjumul aura, yanadhuru na kushambulia tupu. Wa auratu rajul min arrukba ila sur, na uchi wa mwanaume kuanzia magotini, kati ya magoti na nini na kitovu. Walmusalli yafaridhu alayhi an yakuna abada ma yakunu an yasi Allaha wa huwa lahu sajidu. Na mwenye kuswali yafaa juu yake awe yuko mbali mno, pahali ambapo anatakiwa kuwa mbali napo sana. Ayasi Allah ni awe anamwasi, ni kumwasi Allah, anatakiwa kuwa mbali mno na kumwasi Allah. Wa huwa lahu sajidun, hali ya kuwa amemsujudia huyo Allah. Atakiwa kuwa mbali mno katika sehemu ambayo mtu anajitakiwa kuwa mbali mno na maasi ni pale anapokuwa amemsujudia Allah. Kwa nini? Kwa sababu mtu anakuwa karibu zaidi na Allah pale anapokuwa yuko katika nini? Katika sijida, ndio anakuwa karibu zaidi na nani? Na Allah. Sasa hapo ndipo anapotakiwa awe mbali zaidi na mambo ya maasi, asimwasi Mola wake, asifanye jambo baya. Lakini angalia pale anapokuwa yuko karibu zaidi na Mola wake ndipo anapokuwa katika maasi. Kivipi? Anaswali uchi, anaswali viungo vyote viko wazi, amevaa nguo ambayo inafuatana na mwili, kila kitu kiko wazi. Angalia akisujudu sasa, vituko utakavyoviona wewe. Angalia mtu kama kutaka tu kufanya uchunguzi, angalia mtu aliyesujudu aliyevaa jinzi, utaona vituko, utaona ambao hawafai kuonekana. Sasa hapo ndiyo yuko karibu zaidi na Mola wake kuliko sehemu nyingine, lakini ndiyo yuko kwenye maasi kwa sababu anaswali uchi. Ndivyo anavyokusudia hapa. Anasema watara au fatura iliyataihi mujasimataini, unaona makalio yake yamechoreka kabisa, yani yanaonekana kabisa waziwazi, kiwiliwili cha makalio mawili kinaonekana waziwazi. Bali watara mabaina mujisamaa, unaona hata vilivyo kati ya makalio mawili unaviona, akiwa amesujudu, amevaa nguo yenye kumbana. Fakaifa yusalli hadha al-insan, vipi sasa anaswali huyu mwanadamu? Ni swala gani hiyo? Ni swala gani? Wa kaifa yakunu baina yadai rabbil alamin, vipi anakuwa mbele ya Mola muumba wa ulimwengu, Mola wa ulimwengu wote, yuko katika hali hiyo? Ndugu zanguni, huu ni msiba wa pili, msiba mkubwa ambao yabidi mtu ajiepushe nao. Ni sababu zipi zinazokupelekea wewe hutaki kuvaa kanzu, hasa wakati wa swala ambao Allah amesema khudhu zinatakum inda kulli masjidi? Ni aya hiyo, chukueni mavazi yenu ya stara na ya mapambo kila mnapokwenda kuswali. Ni amri ya Allah, haiepukiki. Lakini kwa masikitiko makubwa haya mambo tuko mbali nayo. Ndio niliyosema mwanzo kwamba yasikitisha, swala inakimiwa, unatafuta nani aliyevaa kanzu mtoe kule aje asimame hapa. Kwa aibu waona huyu mtu mkimtoa hapa mbele yangu, nyuma yangu, si ataniona kwamba huyu shekhe anabagua watu. Ndio kile cha kuambiwa anafukuza watu msikitini waliovaa suruali. La, hali yenyewe iko hivyo. Hebu tujitahidi tubadilike Waislamu, tuvae mavazi yanayolingana na dini yetu, yanayolingana na mafundisho yetu, ambayo ndiyo maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyo maamrisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala alihi Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala alihi Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma arina haqqa haqqa warzuqna ittibaa wa arina batilan batila warzuqna ijtinaba. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghilla lilladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim birahmatika ya arhamar rahimin. Aqimi swala.